Kisha anasema shekhe, tamarinu, mazoezi. Swali namba 1 kama kawaida ni swali ambalo linatokana na habari hapo. Swali namba 1, vile vile swali namba 2. Kwa hiyo yule ambaye atahitaji kufanya mazoezi atasoma haya mawili na kuyatuma kwa admin inshallah. Swali namba 3 anasema Sheikh, taamal al-amthilata al-atiya, zingatia mifano ifuatayo. Kuna vitendo, kuna pande mbili hapa. Pande ya kwanza al-madhi, pande ya pili al-mudhari'u. Imeanza namba 1, dhahaba aliyun ila al-madrasati amsi, alienda Ali shule jana. Dhahaba aliyun ila almadrasati ams, alienda Ali shule jana. Almudhari'u, kitendo cha wakati uliopo, inakuwa yadhhabu aliyun, alienda Ali, ila almadrasati, shule, kulla yaumin, kila siku. Kulla yaumin, kila siku. Yadhhabu aliyun ila almadrasati kulla yaumin, anaenda Ali shule kila siku. Namba 2, qaraa Ismailu alqur'ana, amesoma Ismail Quran. Qaraa Ismailu alqur'ana, amesoma Ismail Qur'ani. Kwenye mudhari inakuwa yaqra'u Ismailu alqur'ana, anasoma Ismail Quran. Yaqra'u Ismailu alqur'ana, anasoma Ismail Quran baada salati alfajri, baada ya swala ya alfajiri, kulla yaumin, kila siku. Kulla yaumin, kila siku. Yaqra'u Ismailu alqur'ana ba'da salati alfajri kulla yaumin, anasoma Ismail Qur'ani baada ya swala ya alfajiri kila siku. Namba 3, ghasala arrajulu sayyaratahu, ameosha mtu gari lake. Ghasala arrajulu sayyaratahu, ameosha mtu gari lake, yani wakati uliopita. Kwenye mudhari' yaghsilu arrajulu sayyaratahu, anaosha mtu gari lake, kulla usbu'in, kila wiki. Kulla usbu'in, kila wiki. Kisha anasema taammali al-amthilata, zingatia mifano. Waktub mudhari'a al-af'ali al-atiyati, kisha andika vitendo vya mudhari', yani maana kitendo cha wakati uliopo. Sasa ameanza kataba yaktubu, upande huo kulia, kataba yaktubu, maana vyote vinafuatia chini vinakuwa katika uzani huo huo, yaf'ulu. Hiyo aini ya kitendo inakuwa na dhamma, herufi ya tatu inakuwa na dhamma. Dakhala yadkhulu, ameingia anaingia. Kharaja ametoka, yakhruju anatoka. Sajada amesujudu, yasjudu anasujudu. Kisha namba 2 upande wa kushoto, jalasa amekaa, yajlisu anakaa. Ghasala yaghsilu ameosha anaosha, au pia inakuja kwa maana ya amefua anafua. Rajaa amerejea, yarji'u anarejea. Nazala ameshuka, yanzilu anashuka, au nazala imeshuka, yanzilu inashuka. Namba 3, dhahaba yadhhabu ameenda anaenda. Rakaa yarka'u amerukuu anarukuu. Rakaa amerukuu, yarka'u anarukuu. Rafaa amenyoosha au amenyanyua. Yarfa'u amenyoosha au ananyanyua. Faala amefanya, yaf'alu anafanya. Na upande wa kushoto kabisa, samia yasma'u amesikia anasikia. Fahima yafhamu amefahamu anafahamu. Laiba yal'abu amecheza anacheza. Laiba yal'abu. Hafidha yahfadhu amehifadhi anahifadhi. Hafidha yahfadhu. Naendelea hapo, akala yakulu amekula anakula. Qatala yaqtulu ameua anaua. Kasara yaksiru amevunja anavunja. Kasara amevunja, yaksiru anavunja. Daraba yadhribu amepiga anapiga. Daraba yadhribu amepiga anapiga.
Saala yasalu, ameuliza, anauliza. Pia inakuja kwa maana ameomba. Saala yasalu. Fataha yaftahu, amefungua, anafungua. Fataha yaftahu, amefungua, anafungua. Shariba, amekunywa. Yashrabu, anakunywa. Shariba yashrabu. Rakiba, amepanda, kupanda aidha gari, kupanda kipando. Rakiba yarkabu. Namba tano nasema akmil aljumala alatiya, kamilisha sentensi zifuatazo. Biwadhi, kwa kuweka fi'lin mudhari'in munasibin, kitendo cha mudhari' chenye kunasibiana, fil faraghi, katika sehemu iliyo wazi, katika mapengo. Na moja, lish abi ila suqi kulla sabahin, hapo itakuwa ni yadhhabu, kitendo cha mudhari. Yadhhabu, anaenda. Abi, baba yangu, ila suqi, sokoni, kulla sabahin, kila asubuhi. Yadhhabu abi ila suqi kulla sabahin, anaenda baba yangu sokoni kila asubuhi. Namba mbili, mata lish abuka min almasna'i. Mata hapo itakuwa ni mata yarji'u abuka, ni wakati gani anarejea baba yako, min almasna'i, kutoka kiwandani. Mata yarji'u abuka min almasna'i. Na tatu, lish Ahmadu alqahwata wa lish Yusufu ashaya. Kwa hapa itakuwa ni yashrabu Ahmadu alqahwata, anakunywa Ahmad kahawa. Wa yashrabu Yusufu ashaya, na anakunywa Yusuf chai. Yashrabu Ahmadu alqahwata, anakunywa Ahmad kahawa. Wa yashrabu Yusufu ashaya, na anakunywa Yusuf chai. Namba nne, akhi lish as-suhufa wa lish al-akhbara min al-idhaati kulla sabahin. Kwenda kwa akhi yaqra'u as-suhufa, kaka yangu anasoma as-suhufa ni nyaraka, inaweza kuwa ni gazeti, jarida, kitabu. Wa yasma'u al-akhbara, na anasikiza habari, min al-idhaati, kutoka kwenye idhaa, kulla sabahin, kila asubuhi. Akhi yaqra'u as-suhufa, kaka yangu anasoma nyaraka. Wa yasma'u al-akhbara, na anasikiza habari, min al-idhaati, kutoka kwenye idhaa, kulla sabahin, kila asubuhi. Matano, lish almudarrisu ala saburati. Yaktubu almudarrisu ala saburati, anaandika mwalimu juu ya ubao. Yaktubu almudarrisu ala saburati, anaandika mwalimu juu ya ubao. Kisha nasema namba sita, Hishamun wajhahu bisabuni. Yaghsilu Hishamun, anaosha Hisham, wajhahu, uso wake, bisabuni, kwa sabuni. Yaghsilu Hishamun wajhahu bisabuni, anaosha Hisham uso wake kwa sabuni. Namba saba, lish almudiru min almadrasati fi saati thaniyati. Kwa ni yakhruju, yakhruju almudiru, anatoka almudir, min almadrasati, kutoka shule, fi saati thaniyati, hiyo itakuwa ni saa 8, anatoka shule saa 8. Kisha nasema iqra ma yali, soma kile kinachofuata. Hizi ni zile idadi kuanzia 21, hapa ameweka mpaka 30. 21 taliban, wanafunzi 21. 22 taliban, wanafunzi 22. 23 taliban, wanafunzi 23. 24 taliban, wanafunzi 24. 25 taliban, hivyo hivyo mpaka 30 taliban, wanafunzi 30. Kisha nasema iqra ma yali, soma kile kinachofuata. Thumma aktubuhu, kisha andika, maa kitabati al-arqam alwarida, pamoja na kuandika namba zilizokuja, fihi bilhurufi, kwa herufi, kwa namba zilizokuja katika kila sentensi uandike kwa herufi. Maana hapa sisi tutakuwa tunasoma sasa. Namba moja, fi shahri, katika mwezi, hapa kinachohesabiwa ni yauman. Fi shahri 29 au 30 yauman. Fi shahri, katika mwezi, 29 au 30 yauman, kuna siku 29 au 30. Fi shahri 39 29 au 30 yawman, kuna siku 29 au 30. Fi hadhihi alhafilati, katika hili basi kinachohesabiwa ni rakiban, mwenye kupanda ile abiria, kwa itakuwa ni khamsatun, kwa sababu kinachohesabiwa ni cha kiume, kwa hiyo idadi ya kwanza itakuwa ni ya kike. 25 rakiban, kuna abiria 25 wa kiume hao. Namba tatu, jaa alyawma, wamekuja hii leo 22. Kwa hiyo idadi itakuwa inaendana sawa na kwenye jinsia na kile kinachohesabiwa. Jaa alyawma 22 taliban jadidan, wamekuja hii leo wanafunzi 22 wapya. Jaa alyawma 22 taliban jadidan, wanafunzi 22 wapya. Namba nne, fi hadha alkitabi, katika hiki kitabu, 21 darsan, kuna masomo 21. Fi hadha alkitabi, katika hiki kitabu, 21 darsan, kuna masomo 21. Namba tano, hadha almal'abu, huu uwanja, tuluhu, urefu wake, tul ni urefu, kinachohesabiwa ni mitran, mitran ni mudhakkari ya kiume hiyo, kwa itakuwa hadha almal'abu tuluhu 28 mitran, ni mita 28. Wa ardhuhu, na upana wake, ardhu ni upana, wa ardhuhu 24 mitran, ni mita 24. Urefu wake ni 28 mitran, upana wake 24 mitran, mita 24. Namba sita, kam kilomitran, ni kilomita ngapi? Almasafatu baina almadinati walmatari, baina ya almadina kwa maana ya mji na airport na masafa gani? Almasafatu bainahuma, masafa baina ya hizo sehemu mbili, kinachohesabiwa ni kilomitran, ni mudhakkar hiyo, kwa ile itakuwa ni ya kike. 23 kilomitran ni kilomita 23. 23 kilomitran ni kilomita 23. Na mwishoni swali namba saba, sema hadha daftaru, hili daftari, tuluhu, urefu wake, 27 santimitran, sentimita 27. 27 santimitran, sentimita 27. Kisha nasema taamal ma yali, zingatia kile kinachofuata. Mubakiran, mubakiran manake hali ya kuwahi, manake hali ya kufika sehemu kwa haraka. Mubakiran inakuwa ile asubuhi. Mutaakhiran hali ya kuchelewa. Dhahabtu ila almadrasati alyawma mubakiran, nilienda shule hii leo hali ya kuwahi. Dhahabtu ila almadrasati alyawma, nilienda shule hii leo mubakiran, hali ya kuwahi. Waraja'tu ila albayti, nilirejea nyumbani mutaakhiran, hali ya kuchelewa. Dhahabtu mubakiran waraja'tu mutaakhiran, nilirejea hali ya kuchelewa. Namba mbili, dhahabat Laila ila aljamiati mutaakhiratan, kwa sababu Laila ni wa kike na kuwa mutaakhiratan, alienda Laila chuo hali ya kuchelewa. Dhahabat Laila ila aljamiati mutaakhiratan, alienda Laila chuo hali ya kuchelewa. Namba tatu, dhahabat tabibatu alyawma, alienda daktari hii leo ila almustashfa, hospitali, mubakiratan, hali ya kuwahi. Mubakiratan, hali ya kuwahi. Dhahabat tabibatu alyawma, alienda daktari hii leo ila almustashfa, kwenda hospitali, mubakiratan, hali ya kuwahi. Namba tisa, kawin jumalan, unda sentensi, mustamilan alkalimati alatiyati, hali ya kutumia maneno yafuatayo. Daiman, daiman maanake siku zote, mara zote. Ahyanan, ahyanan baadhi ya nyakati. Ahyanan. Mutaakhiran, hali ya kuchelewa. Maratan ukhra, mara nyingine, mara nyingine au tena. Naam, nakwambia zurni maratan ukhra hadha alusbu', nitembelee mara nyingine wiki hii. Zurni maratan ukhra hadha alusbu'a. Mutaakhiran, wasaltu ila almasjidi mutaakhiran, nilifika msikitini hali ya kuchelewa. Au dakhaltu almasjida mutaakhiran, niliingia msikitini hali ya kuchelewa. Ahyanan, ahyanan baadhi ya nyakati. Ahyanan Anamu mubakiran, baadhi ya nyakati nalala kwa kuwahi. Hii ni kweli kwa wengi sana. Ahyanan anamu mubakiran, baadhi ya nyakati nalala kwa kuwahi. Daiman anamu mutaakhiran, mara zote wanalala kuchelewa. Daiman au anamu mutaakhiran daiman. Naam. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Daiman, mara zote. Ahyanan, baadhi ya nyakati. Maratan ukhra, mara nyingine. Maktabun inakuja kwa maana ya ofisi, meza ya ofisi. Amilun, mfanyakazi, wingi wake ummalun, wafanyakazi. Tulun, urefu. Ardhun, upana. Masafatun, masafa. Kilomitrun, kilomita. Zikiwa nyingi sana kilomitratun, kilomita nyingi nyingi. Santimetrun, sentimita, wingi wake santimitratun. Mitrun ni mita, wingi wake amtarun, mita nyingi. Amila, amefanya kazi. Faala, amefanya. Rakiba, amepanda. Rakaa, amerukuu. Sajada, amesujudu. Mpaka hapo somo linakuwa limeisha. Wallahu taala a'la wa a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.